Tatu, lakini yote inaenda pamoja.
Yes, give him a hand. Clap for that.
Ndio.
Nani kati yenu nyie, nani ambaye anaweza akamlaumu mbuzi kwa kuliwa na chui? Hebu wanyosheni, mwambie baba lake. Baba lake maishume pa shule. Mnyoshe kidole. Mnyapona. Baba lake. Baba lake maidipa shule. Meke yake bala. Meke yake lilo. Makofi kwao.
Did you enjoy their culture?
Yeah, I really enjoyed the culture because it was my first time leaving America, so I really get to see how everything really is, and I really enjoyed learning about it because it's just a whole new way of life. And one other thing is about how they practice jumping with the stick, like right.
Thank you.
This is a symbol that we are going to direct talents, and as we all celebrate 12 years of success, 12th anniversary, we recognize the potential, the time, the thoughts, the positive vibes of this fund.
Thank you, madam. What is your name?
My name is Kelly O'Brien.
What impressed you to start a school here and not the other area?
I think it was God's mission for my life. We came to do volunteer work at a convent with my daughter 13 years ago. And when we asked, what can we do to really make a difference in someone's life? The sisters told us about Gabriel, who was a Maasai elder coming to the convent for many years asking for help with a school for this village. So my daughter and I came to this village to meet with Gabriel. And it was there, after speaking with Gabriel and village elders, that we decided this was our real mission, that we had to build this village a school.
Naelezeaje ishu ya mila za Kimasai? Unakuta wakati mwingine wanafunzi ni mdogo lakini anapata mimba. Wewe unalichukuliaje hilo swala na umechukua njia gani ya kuweza kulisolve?
Ya, shida kubwa ni utamaduni, na hivyo kuna haja kubwa sana ya jamii ya Kimasai, Laigwanans na viongozi wa dini kuhakikisha kwamba wanajaribu kufanya kila njia kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata fursa ya kusoma. Kwa hiyo mila zile ambazo zinafanya haya mambo yatokee inabidi waachane nazo.